Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo. Tena ni mimi wenyu Judith Nabwire, ninawaletea kipindi cha afya. Wakati uliopita tuliongea juu ya maji part 1. Leo tunaingia katika maji part 2. Katika part 1 tuliona jinsi maji inavyokuwa ya muhimu sana. Tukaona ya kuwa kumbe mtu anaweza akaishi bila chakula kwa muda mrefu tu akitumia maji na ataishi kabisa. Kwa hivyo tukaona ya kuwa tena watu wengi sana huwa wanaenda hospitalini. Tunaona ya kuwa dawa ya kwanza ambayo mtu huwa anapewa ni maji. Na tukaona ya kuwa hayo maji hakika iwa tena inapeanwa kwa njia ambayo ni ngumu kabisa, njia ya kutafuta mizizi, ndiposa ndio mtu apate kufanya nini? Kuwekewa maji. Tukawa na ushauri ya kuwa ni vizuri mtu anywe maji hata kama ni mgonjwa ama sio mgonjwa. Hautakuwa kabisa hali mbaya kwa njia ya kiafya yako. Na tukaona ya kuwa jinsi vile maji huwa inaingishwa katika mwilini mwetu, tukaona ya kuwa kwa njia ya kunywa maji mtu hupata maji katika mwili wake. Kwa njia ya chakula, vile vyakula huwa viwa vinapikwa, pia mtu huwa anapata maji katika mwili wake. Sasa kwa siku ya leo tunataka kuangalia jinsi mwili huwa inahitaji maji ipate kuongezwa katika mwili. Tumeona ya kuwa kila mara, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali ambapo unaponitazama na kunisikiza, mara nyingi sana watu wanakuwa na homa, homa kali kabisa ama mafua. Utakuta ya kuwa mtu anatoa chafya, mtu anatoa kamazi ile ambayo ni nyororo rahisi rahisi. Watu wanakuwa na handkerchief, yaani wanajaribu kutoa ile kamasi. Kumbe ile chafya ambayo mtu huwa anatoa, yaani tunaona evaporation iwa inatoka katika hali ya ile hewa, hayo ni maji. Ile kamazi kamazi ni maji, ile chafya ni maji. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, unapokuwa na homa ni vizuri uendelee kutumia maji. Na ninashukuru Mungu wetu ni mwema kabisa. Wakati huu kama mimi mtafiti medical missionary ninapotembea, hata unaweza kuniunga mkono mahali ambapo ulipo. Mtu anapokuwa na homa, unasikia wengine wanamwambia uko na homa, uko na mafua, ebu tumia maji. Na utumie maji, utumie maji moto. Mimi ninaona ya kuwa hiyo ni roho ya Mungu. Na kumbe roho wa Mungu nyakati za mwisho watu kabisa wamepata kufuata hali ya uponyaji wa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuniunga kabisa mkono mahali ambapo ulipo. Mtu anapokuwa anaumwa unasema kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, tena unywe maji moto. Na wengine mpaka wanasema weka ndimu, weka ndimu kwa hiyo maji, sijui weka kitunguu saumu, weka tangawizi. Ni ya muhimu ndugu msikilizaji. Kwa hivyo wakati wa homa, wakati wa mafua, unahitaji utumie maji kabisa kwa wingi. Tena njia ifuatayo ambayo kweli inaongeza mahitaji ya mwili, mwili ipate kuwa na maji, katika hewa kavu.
Mtu anapokaa katika mahali ambapo kuna hewa kavu, anahitaji atumie maji. Tunaweza kuona ya kuwa hewa kavu, mahali ambapo watu hawajapanda miti, yaani ni mahali ambapo ni pakavu kabisa, yaani tuseme kama upepo unakuja unarusha vitu, unarusha makaratasi, vumbi, hapo ni hewa kavu. Kama uko mahali kama hapo, mahali ambapo ulipo, unafaa utumie maji, kwa sababu mwili wako unahitaji maji kwa wingi, hasa wale watu ambao wanaishi katika jangwani, that is desert, semi-desert places, eh? Kama hapa kwetu Kenya, we have got northeastern, pale Mombasa, coastal region, pale hakika ni mahali ambapo hakuna miti, yaani hakuna mito, hewa ni kavu. Mahali pale jua likichoma linachoma kabisa. Mtu anapoishi mahali kama hapo, ndugu mpendwa, dada yangu, unafaa uwe unakunywa maji ya kutosha. Na tuliangalia katika part 1 ya kuwa mwili wa mwanadamu unahitaji glasi 8 mpaka 12. Kwa hivyo kunywa maji kila wakati. Mwili huwa unahitaji maji kabisa katika hewa kavu. Ndio unaona pale wanyama ambao wanaishi katika desert, yani jangwani, ni ngamia. Tunaona ya kuwa ngamia ina survive kwa sababu ndiyo mnyama ambaye anaweza kuhifadhi maji kwa wingi kabisa. Ndio unaona ngamia inaweza kukaa pale wapi? Pale jangwani. Na wewe ambao huwezi kuhifadhi maji, wewe sio ngamia. Mahali ambapo unanisikiza, unapokuwa hata pale Saharan Desert Kameruni pale, hakika unanisikiza mahali popote kule Zambia, wale ambao wako Rwanda na hata wale ambao wako Amerika, tafadhali ukiwa mahali ambapo ni hewa kavu, unahitaji maji kunywa kila wakati. Ni mnyama mmoja tu ambao ni ngamia, ambao huwa anahifadhi maji na anaweza kustahamili hiyo hewa kavu, na ndiposa ndio akasurvive. Ndio unakuta mifugo mingi sana wakati tuseme wakati kavu kabisa, tunaona hata kule kama ni hapa Kenya Northeastern kule Turkana, tunakuta ng'ombe zinakufa, mbuzi zimekufa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kukosa maji. Hawa wanyama hawawezi kustahimili pale jangwani. Kwa hivyo sisi nasi hatuwezi kustahamili, na Mungu wetu alituumba kwa njia ambayo sisi ndio wanyama ama mnyama ambayo ako na wisdom, hekima. Kwa hivyo hekima yetu ni kuwa aje? Tuwa tunakunywa maji kila wakati, na ndiposa ndio tupate kusurvive. Na yule ambaye unaweza kuwa huyuko jangwani, lakini ndugu mpenzi, panda miti pale, ile mahali iwe moisturized, yaani kuwe na moisture ambapo hakika huo unyevunyevu upate kuhifadhi maji, maji isije ikakuondoka katika mwili. Lakini unakuta watu wengine wamekata miti kwa sababu ya kutafuta yaani moto, that is kuni. Ndiposa ndio siku moja katika nchi ya Kenya nilisikia ya kuwa kulitokea slogan ya kuwa ukikata mti moja upande tatu, ukikata moja upande tatu, lakini wengi walipuuza. Na kumbe hii ni afya ambao hakika inaweza kutuletea hali ambayo ni ya afya nzuri. Na hata tunaona mahali ambapo kuko forest ama yaani kweli kuko msitu, we have got that convectional rain, Inavuta yaani ile hali ya mvua ambao inakuja kutokana na miti. Utakuta ya kuwa mahali ambapo watu hawajapanda miti, utakuta pale hakuna hakika mvua. Na mvua ni nzuri, italeta maji. Mvua ni nzuri, yaani tuseme these small streams zita prop up, yaani watu wapate maji, mifugo pia ipate maji. Na kweli maji ni uhai. Bila maji hakika watu wataathirika. Ndugu mpendwa, tena mwili inahitaji maji kwa njia gani? Kwa wale watu ambao pengine anawezekana huwa amepatwa na ugonjwa wa kutapika na kuharisha. Ndugu msikilizaji, mahali ambapo ulipo, kama kuna mtu ambaye hutapika na anaharisha, inawezekana sio wewe. Unawezekana saa hizi vile mimi ninakuongelesha hivi, kuna mtu ambaye anatapika ama anaharisha. Kitu ambacho kinamuondokea katika mwilini mwake ni maji. Anahitaji yale maji yapate kufanya nini? Kurudishwa. Ndugu mpenzi, ndio unaona watoto wadogo wengi sana wanapotapika na kuharisha, wanapoenda hospitalini wanapea ORS. Yaani kuna sachet pale ambapo hakika imechanganywa na madini hivi kama glucose, dextrose, unapoichanganya ili mtoto apate kunywa yale maji ili mwili ipate tena kunawiri. Mtoto kama huyu anapokuwa dehydrated, yaani anaweza kufa rahisi, kwa sababu mtu anapoharisha na kutapika nguvu zinamuishia. Nguvu zinamuishia, ndugu msikilizaji na dada msikilizaji. Ndiposa ndio unaona mara nyingi sana watu wale ambao wanaharisha wanaambiwa ya kuwa hakika wewe upikiwe uji, pika uji. Na tulisema ya kuwa njia moja pia ya kupata maji ni kunywa uji. Ile uji si eti sasa ni chakula, lakini kile ambacho tunatafuta katika ule uji ni hali ya kupata maji. Wengi tunaona ya kuwa hata wanaambiwa ya kuwa wapikiwe supu, yaani wanywe. Kenye tunatafuta pale sio supu hakika, lakini ni hali ya maji. Mahitaji tena ya mtu kuhitaji hakika maji katika mwili wake, wale wamama wanaonyonyesha. Mama wangu, mahali ambapo ulipo, ukiwa tuseme uko Uingereza, uko katika that part of the continent ya dunia nzima, mama unayonyonyesha unatakikana uwe na maji ya kutosha mwilini. Watu wengi sana wanapopata watoto wanaanza kulia, sina maziwa, sina maziwa, mtoto analia hana maziwa, mtu anaanza kutapatapa pale, anaanza kupea mtoto chakula kabla, yani in English tunasema ajamuini, mtoto hajafikia miaka ama miezi ya kuanza kula chakula kile kigumu. Mtoto from zero, yani tuseme wakati ambapo anazaliwa mpaka 6 months, anafaa uwe anakula maziwa ya mama. Maziwa ya mama yako na all kinds of food nutrients, kama ni vitamin ile ambayo tuliongea juu yake, kama ni carbohydrate, unaona yaani vyakula vile vyote viko ndani ya maziwa ya mama. Na haya maziwa tutayapata wapi? Haya maziwa mama, unaponyonyesha unatakikana unywe maji ya kutosha. Ninafurahia sana ninapokuwa ninatembelea Kama mumishonari, watoto wa Mungu, unakuta ya kuwa mama yule anayonyonyesha kila wakati anakuwa na tuseme kikombe chake kikubwa kabisa cha maji. Pengine anatoka shambani, utakuta huyu mama anaosha mikono, tena anaosha na nini? Anaosha mikono na maji, ndiposa ndiye ashike lile titi tena alioshe apate kufanya nini? Kupea mtoto wake. Na baada ya hapo anakunywa maji. Hata anapoenda kulala, unaona baada ya kumaliza kula, pengine anaenda pale bedroom kwake, utakuta mama huyu anabeba maji kwa kile kikombe chake kikubwa kabisa. Sijui anakunywa wakati gani, lakini ukifika asubuhi utakuta ya kuwa kwa kile kidude ambacho alibeba, yani yale maji alibeba apate kunywa, ndiposa ndio maziwa, you see these mammary glands zipate kuproduce maziwa ambayo mtoto atatumia. Tena mahitaji ya maji mwilini huongezeka kabisa mtu anapotumia chakula chenye proteini nyingi sana ama chakula ambacho kiko na sukari. Dadangu ama ndugu msikilizaji, unaweza kuniunga mkono. Wakati ule pengine mtu ametumia chai, watu wengi sana baada ya kukunywa chai, hapo hapo amekunywa chai ambayo ni ya joto kabisa, unasikia tena anaitisha, anasema hebu munipe tena kikombe cha maji niongezee. Yaani kumbe mtu anapotumia sukari, mahitaji ya maji mwilini huwa inaongezeka, anasikia kiu, anywe maji. Na pale tulipoanza tuliona ya kuwa sukari ambayo hakika iwa tuwa tunatumia iko na kemikali ambayo inaingia ndani ya miili yetu, sio nzuri kabisa. Unaposikia ya kuwa umetumia sukari na unasikia kiu, unataka kupoesha na maji, jua ya kuwa mwili wako unaungua. Kwa hivyo inahitaji unywe maji ya kutosha kabisa kama wewe ndiyo mtu ambaye anatumia sukari, tena sukari nyingi sana kwa chai yake. Watu ambao wanatumia vitu ambavyo ni vitamu vitamu, biscuit. Biscuit imetengenezwa kutoka kwa sukari. Umeona? Proteini nyingi kabisa. Proteini wengine ambao wanatumia nyama, utasikia unasikia kiu. Hakika ninakuhimiza uendelee kutumia maji mengi, ndiposa yale maji yapate kufanya kazi muhimu ndani ya mwili wako. Hii proteini na sukari nyingi inatakikana uongeze kabisa. Sasa hautakunywa tena glasi 8 ama glasi 12, utazidisha hizo glasses, kwa sababu mwili wenyewe utaitisha hayo maji. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, ni vizuri hata ninapoongea na wewe wakati huu, wengine wanasema ho, kwani sasa huyu daktari mwinjilisti anasema tu ya kuwa eti tukunywe maji glasi 8 tu 12, mimi niwa nazidisha. Nimewahi kukutana na wengi sana wanasema haje, wanasema ya kuwa mimi ni wanakunywa hata glasses 15. Wengine wanasema hata mimi ni wanakunywa mpaka hata glasses 18. Hakika itategemea. Ukiona mtu anasema anazidisha, kuna vile huwa anakula vyakula ambavyo ni vya proteini nyingi ama ni vya sukari nyingi kabisa. Utaona vile mwili wenyewe unaitisha hayo maji, upende usipende. Kwa hivyo hata wale ambao wanatumia chumvi nyingi, tuliwahi kuongelea juu ya chumvi. Chumvi haina faida katika mwili wetu. In fact, kumbe tungekula vyakula bila chumvi, kwa sababu Mungu wetu ashaweka chumvi ya kutosha katika vyakula vyetu. Lakini utakuta ya kuwa, ndugu msikilizaji, yaani our taste, ulimi wetu Unasikia ya kuwa hakuna ladha, tumeongeza chumvi. Na chumvi hii iwa imesababisha magonjwa kama high blood pressure. Ni vizuri tupate kuyeyusha hii chumvi kwa kukunywa maji mengi. Kwa kukunywa maji mengi. Ndiposa ndio tupate kufanya nini? Kuepukana na magonjwa kama hayo. Pia tunaona ya kuwa tunaweza kuwa tunakula vyakula ambavyo vimetengenezwa katika viwandani. Hivi vyakula ambavyo viko processed vinahitaji maji mengi. Sio kama wale watu ambao wanatumia vile vyakula ambavyo vinatoka direct kwa shamba. Ninaweza kusema ya kuwa vyakula ambavyo vinatokana direct kwa shamba hakika vimetoka katika udongo, na huo udongo mvua ilinyesha, vilipata maji ya kutosha. Kwa hivyo ndio unaona mtu anapotumia natural food hatahitaji maji mengi sana ya kutumia, yaani mwili haitaitisha kulingana na kama yule ambayo amenunua vyakula ambavyo vinatoka supermarket ama dukani. Kwa hivyo mwili huhitaji maji mengi wakati wa kiu. Na nilikwambia ukiona mwili wako ama unajisikia unajihisi uko na kiu, jua ya kuwa hakika point ama level ya maji yako imekuwa juu kabisa. Inahitajika uwe unakunywa maji, uwe na kiu ama usiwe na kiu, ndiposa ndio afya yako ipate kuwa vizuri. Tutakunywa haya maji namna gani? Ndugu msikilizaji, hivi ndivyo utafiti umetuletea. Ni vizuri kabisa unapoamka asubuhi unywe maji. Kitu cha kwanza, kabla haujafanya nini? Kabla haujapata chamsha kinywa, that is breakfast. Watu wengi sana ulikula usiku, tena ulikula kabisa chakula ambacho ni kizito kabisa. Unajua Waafrika, hapa ninapoongea niko Afrika, ukitokea North Africa mpaka South Africa, ni tumetafiti na kuona ya kuwa staple food ya Mwafrika ni ugali. Uende hata kule Cameroon, ufike mpaka pale South Africa kwenye Nelson Mandela. Unapotembea hizo nchi zote utakuta ya kuwa hakika Mwafrika chakula chake ni ugali. Sasa watu huwa wanakula kabisa ugali asubuhi, ugali mchana, ugali jioni. Sasa nisikilize, eti mtu amekula ugali usiku, alafu asubuhi anapoamuka yeye sasa tena ni breakfast, sijui ni breakfast ni chai ya maziwa plus sijui ni mkate na nini, kulingana na vile mtu amejiandaa kwake. Lakini hajafanya nini? Hajapiga, hajasafisha ile chakula ambaye alikula jioni, anaongeza chakula fresh kwa kile chakula cha jana ambacho sasa kimeoza. Ndugu mpendwa, unapotaka kuwa na afya nzuri, ni vizuri unapoamka utumie maji asubuhi. Tena haya maji yawe vuguvugu, yasiwe maji baridi. Ninajua wengi sana wananiuliza maswali ama wanauliza maswali ya kuwa nitaamkaje nikunywe maji baridi asubuhi. Yenyewe asubuhi huwezi ukanywa maji baridi, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Lakini ni vizuri kabisa unapoamka asubuhi utumie maji ambayo ni moto, iko na joto kiwango kizuri, good temperate water, ambapo hakika ile temperature ni ya damu yako. Nilishaongelea juu ya temperature ambayo ni ya damu yetu jinsi inavyokuwa. Ndugu msikilizaji, unapomaliza kukunywa haya maji, Ndiposa ndio umalize tena kama dakika 30 hivi upate kuingia breakfast. Wengi wataniuliza, na sasa nitatoa wapi haya masaa yote? Kama unataka kuwa na afya nzuri, nawe pia unafaa ujipange. Italingana wewe unafanya wapi kazi. Unapokuwa kazi yako ni asubuhi, utajitahidi uamke mapema, unywe yale maji, ndiposa ndio upate kufikia breakfast. Na kama kazi yako pengine unaenda kama masaa yameenda, itabidi ukunywe maji. Ni vizuri uanze kunywa maji ndiposa ndio uanze kufanya nini? Kujiandaa kuondoka. Kitambo sasa uondoke, umalize kujiandaa, utakuwa sasa hakika hayo madakika yamepita na umefikia chamsha kinywa. That is breakfast. Tena maji uyanywe saa ya mchana. Yes. Uyanywe saa ya mchana baada ya lunch, 5 minutes tu, yani 30 minutes after your lunch itakuwa ni vizuri. Tena maji upate kuyanywa before supper, utakuwa na afya nzuri. Wengi watafiti wengi wametafiti, nitaendelea kukihimiza. Kama mwanadamu tungetumia maji vizuri, eti hospitali zingefungwa. Hatusemi hospitali zifungwe, lakini hatungekuwa tunaugua kila mara. Jaribu jinsi nimekwambia. Hakika jaribu kunywa maji jinsi tunaendelea kuona part 1, part 2 leo vile tumesema. Unapotumia maji vizuri hivi utakuwa umefukuza magonjwa kabisa. Wewe hautaugua rahisi. Tutakuja kuona matumizi ya maji, yaani jinsi inavyotutibu katika kila viungo vyote vya mwili. Tutakuta ya kuwa hakika Mungu ametupa yani dawa ya muhimu ambayo ni maji ambayo watu hawatumii. Kwa hivyo kwa siku ya leo, ndugu mpendwa, upate kujua ya kuwa maji yako unafaa uyaanzie asubuhi mpaka jioni. Mwili wako utanawiri, utaonekana vizuri. Utakuwa mtu ambayo tu, yani unanawiri tu. Yaani hata ngozi haikunjikunji. Wewe unaendelea tu kukua mchanga mchanga, yaani wewe ukitumia maji. Kwa ushauri kabisa utaona namba yangu pale. Na unapokuwa na shida, hakika kulingana na ushauri na jinsi tutakuweka, jinsi wewe mwenyewe unavyofaa kutumia maji kulingana na ugonjwa wako, utapona katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante sana ndugu msikilizaji, utaendelea kunipigia simu pale ili hakika Mungu wetu apate kukuponya kulingana na natural ways of healing, na Mungu wetu apate kuwabariki. Asanteni.